Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii ni moja ya kauli nzito ambayo ameiongea Peter Msigwa. Huyu Peter Msigwa alishawahi kuwa mbunge pamoja na waziri kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa maana CCM. Peter Msigwa akazungumza maneno mazito dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Peter Msigwa amezungumza nini? Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Peter Msigwa, mtu huyu wa chama cha CCM, amezungumza maneno haya kupitia Mfanyakazi Online Media. Wameandika hivi, nanukuu, nilianza kumshtukia mwamba Freeman Mbowe muda mrefu tangu mwaka wa 2022. Nasisitiza mwamba hafai na wala sio mzalendo wa taifa hili. Anatumia chama cha Chadema kama biashara yake kwa gharama za maisha ya Watanzania wengi. Peter Msigwa. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno mazito ambayo ameyazungumza Peter Msigwa kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Anasema kwamba alishamshtukia Mbowe kitambo tu tangu mwaka 2022 kwamba anatumia chama cha Chadema kwa manufaa yake ama kama biashara yake yeye mwenyewe binafsi. Je, mtazamaji Bongo Super Media, hiki ambacho anakizungumza Peter Msigwa hapa kina ukweli kiasi gani? Hii imetokana na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Freeman Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Tundu Lissu anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti, lakini pia Mbowe naye amechukua fomu na anagombea nafasi ya mwenyekiti. Wote wanachuana. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Maoni yako ni muhimu sana. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.